Ile topic ambayo amekuwa akitufundisha kuhusu Thy Kingdom Come.
Hiyo bag kubwa, hiyo bag kubwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Thy Kingdom Come. Na niweze maana mimi nilikuwa mwalimu. Unajua mwalimu huwa anafanya kitu kinaitwa kama introduction tuweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. So tulisema kwamba uokovu ni kupokea ufalme wa mbinguni. Na hii haina volume ya kutosha, naomba uweze kuniongezea. Ni kupokea ufalme wa mbinguni ambao huo ufalme wa mbinguni unaongozwa na mfalme wetu ambaye ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu, tusomee verse 6.
Matthew chapter 6 verse 9 inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Haya, fikisha tu hapo. Ufalme wako uje, thy kingdom come. So kila wakati tunapoenda mbele zake Mwenyezi Mungu, tunamwambia ufalme wake uweze kuja juu ya maisha yetu, na tunamuita Baba. For the first time Yesu alimtambua Mungu kama Baba, ni Baba yetu, na tunamwambia Baba yetu, tunataka wewe utawale juu ya maisha yetu, tunataka utawala wako, we want to be ruled by you. Wewe ndiye uliyetuumba na ukatuma mwanao Yesu Kristo akaja hapa duniani afe ndio tuweze kupata wokovu. Kwa hivyo ufalme wako uje, utawale juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaelezewa mambo matano kuhusu huu ufalme ambao nitagusa tu kidogo. Ya kwanza tuliambiwa ni wokovu, the gospel of salvation ni wokovu, na tukaambiwa kwamba kwenye wokovu tunaanzaga kidogo, we start small, small beginnings, na tunaambiwa never despise small beginnings, na tukapewa the parable of the mustard seed, ya kwamba hili ni mbegu dogo sana, ni mbegu dogo sana. Inaitwaje kwa Kiswahili?
Mbegu ya haradali.
Mbegu ya
Haradali.
haradali, the mustard seed. It is the smallest seed. It's one of the smallest seed. In fact, inakaa kama mchanga, the smallest. Lakini ile mbegu likishapandwa linakuwa kuwa mti mkubwa sana. In fact, pahali ambapo Yesu alikuwa anaishi, it was one of the biggest tree. The mustard tree was one of the biggest. Na unakuwa mkubwa, ndege wa angani wanakuja wanapata makao, wanatengeneza nest na wanapata makao kule. Inaanza pale kidogo. Wokovu unaanzaga pale, na never despise pale ulipoanza. Usijidharau, maana kuna mbegu ilipandwa juu ya maisha yako, na hilo mbegu ndio tunaita mbegu ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu aliokoka akiwa anajua kitu. Sisi wote tuliokoka tukiwa hatujui chochote, hata hatukuwa tunajua kama tutatoboa. Tulikuwa tunaona kama ni kujaribu, lakini Mungu, uwezo wake Mwenyezi Mungu, ufalme wake Mwenyezi Mungu ukapanda hiyo mbegu, na hiyo mbegu ikachipuka, ikaanza kukua, na tazama sasa hivi tumeweza kukua na tumefika pahali tumefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuelezea zaidi, maana ni introduction. Number 2, tukaambiwa kuhusu servanthood, ya kwamba tunapoingia kwenye wokovu tukubali kwamba sisi sio wakubwa, bali sisi ni kama watumwa. We are servants. Yesu in one verse akasema wale walio kubwa, wale ambao wanachaguliwa kuwa wakubwa kanisani, wacha wawe kama ndio wana serve, let them serve. Na akafanya mfano, akaonyesha alipoosha, aliosha wanafunzi wake kama ishara ya kuonyesha kwamba yule aliye juu anafaa kuwa anaserve. So the kingdom of God iko na element ya servanthood, ya kuserve. Na hii in brackets inamaanisha humility. Hatuingii kwenye ufalme tukiwa tumetoa vifua mbele. Tunaingia kwenye ufalme tukiwa tunanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyenyekevu unahitajika sana kwenye ufalme, ndio tuweze kukua na ndio tuweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda nakimbia kidogo ndio tuweze kusoma somo ya leo. Ya tatu ni sacrifice. Sacrifice, kujitolea, kukubali Kufanya kazi, kukubali kufanya kazi kwa ufalme. Na tulipewa mfano ambao uko kwenye John 12:24 ambao unasema kwamba a grain must die in order to multiply. A grain, kama vile hindi kwetu tunapandaka mahindi. Hindi ukiipanda lazima kwanza ife. Wale ambao mmesoma biology ndio iweze kugerminate, lazima kwanza ife, iache kuitwa mbegu tena, haitaitwa tena grain. Sasa inakuwa mbegu ambayo imekufa, ndio inaweza kuchipuka na kuwa mti, na huo mti ukishakuwa unaweza kumultiply. Unapanda mbegu moja ya mahindi, lakini hiyo mbegu itazaa kama mahindi kama ngapi? Kama 200 ama 500 kwenye nini moja. Zingine hata zinazaa, unaona iko na maize cob kama iko na kama tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. So tukubali kukufa. In other words, wokovu una involve ile issue ya kuacha na kusahau yale yaliyokuwepo pale mbeleni na kukubali kukufa na Yesu na kuzaliwa upya na kuinuka afresh. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tuweze kupata mazao. Lakini ukienda na ile hali ya kiburi na yale mambo ulikuwa nayo, hautaweza kutoboa kwenye wokovu. Wokovu iko na issue ya kukubali kwamba sasa wewe lazima ukubali kufa na Yesu na uweze sasa kugerminate na uanze kukua na kuendelea, na utakapoendelea utaona makuu yakitendeka na baraka zitaweza kukufuata in Jesus mighty name. Bwana Yesu asifiwe sana. Nne, tuliambiwa kwamba neno mbegu ni neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lazima tukubali hali ya kusoma, ya kuisoma neno lake Mwenyezi Mungu na kukubali kuongozwa na neno lake Mwenyezi Mungu, na hali ya even kumeditate, meditating, reading the word of God. We grow in the kingdom of God, we grow because of the word. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona yeyote ambaye ameokoka na hafanyi urafiki na neno, huyo ataenda, badala ya kukua anaweza akakufa. Wokovu unaweza ukakufa. Lakini yule ambaye anakubali wokovu, yule ambaye anakubali ufalme wa mbinguni, alafu anaweka neno lake mbele, Bwana asifiwe sana, ana ile tamaa ya kutaka kujua mambo ya Mungu, atakuwa. The word of God enables us to grow. We grow because of knowing and having a revelation of the word of God. Bwana asifiwe sana. Na mfano mzuri naweza kuwapatia na mimi mwenyewe. Mimi nilikuwa mwalimu wa sekondari na nilikuwa nafunza CRE na nilikuwa nimesomea mambo ya Biblia. Lakini wacheni niwaambie, ile kusoma Biblia na kuhitimu na hata kupata doctorate ya theology, hiyo sio neno. Neno ni wakati unalisoma, kwa sababu nilikuwa ninalifundisha. In fact, nilikuwa nafundisha form 1 na form 2, na wengine nikiondoka kwa darasa wananifuata, wananiambia, teacher, ningependa kuokoka. Maana yeye ananiona kama mimi ni pastor. Na ni wengi sana waliokoka, wengi sana. Lakini mimi sikuwa na neno. I didn't have it. But nilikuwa na release, watu wanaguswa, lakini siko nayo. Neno ni ile hali ya kwa sababu wakati niliokoka nilikuwa kama mtu ambaye hajui kitu. In fact, nilijigundua I knew nothing. Sasa ndio nilianza sasa kulisoma, na nikilisoma, ninalisoma, ninasikia vile Mungu ananiambia. Ile hali ya kukubali. Kukubali sio tu kusoma Biblia, lakini kukubali neno kama ni Mungu amelinena na linafanya kazi ndani ya maisha yako, litakufanya uanze kukua. You'll be able to see it in a very different perspective, na utaona Mungu akitenda kazi juu ya maisha yako. Na ya tano, na nadhani hii ndio ya mwisho ambayo tulifundishwa, ni hali ya utiifu, obedience. Obedience. Ya kwamba ufalme wa when you say thy kingdom come, inahitaji tuwe na hali ya kutii, obedience. Abraham alifanyika rafiki wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akamtumia sana, kwa sababu ukisoma chapter 12 of Genesis from verse 1, Mungu alijitokeza akamwambia, nataka uondoke hapa na uende, na ukiondoka na uende nitakubariki. In fact, Mungu alitaja baraka nyingi sana kama Abraham atatii. Bwana Yesu asifiwe sana. So kutii ni kitu mojawapo cha ufalme. Ufalme unataka utiifu, unatuhitaji tuwe obedient before God and before his word. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi zamani nilikuwa niko convinced kwamba Mungu alikuwa ananena siku za zamani. Alikuwa ananenea Jeremia, alikuwa ananenea wale wako kwenye Biblia. Na nikawa nasema leo ni kama Mungu alichoka na sisi, hanenagi. Lakini si kweli. Ukweli ni kwamba Mungu ananena hata leo. Ni vile we are not keen of the word, of God's messages. Mungu ananena nasi. Na wakati anatunenea, maana anatunenea kwenye ndoto, anatunenea kwenye visions. Tukiwa tu hivi unaona kitu, unaona kitu. Mungu anatunenea kwa hali nyingi, hata through nature anatunenea. Anapotunenea, wale ambao wanatii kile Mungu amewanenea, tunaona wanasonga sana, wanaenda, Mungu anawabariki, Mungu anainua. Lakini wale wanaignore, wengine hata kuna manabii hata leo, kuna watumishi wa Mungu ambao wapo hata leo ambao wanatoaga unabii wa kweli. Of course sio wote ambao wanatoa unabii wa kweli, lakini kuna wale wanatoa unabii wa kweli. Tunapofuata maneno yake Mwenyezi Mungu, tunakuwa wa kubarikiwa. So obedience is good. Na most important is obeying the word of God. Kile kimeandikwa kwenye Biblia ya Mungu, kwenye neno lake Mwenyezi Mungu, tunakitii na tunatenda wema kwa wenzetu na tutaweza kukua in Jesus name. So I think hiyo in brief, hiyo ndio mambo ambayo tulikuwa tumefundishwa, na siku ya leo nataka kuongeza mambo mawili tu, na hayo mawili time imeenda, lakini Mungu atatusaidia. Ninataka tu kuongea kuhusu the expressions of the kingdom of God, the expressions of God's kingdom. Yaani ufalme wa mbinguni uko na aina mbili ambavyo unajiexpress. Tunapokubali kukaa kwenye ufalme wake Mwenyezi Mungu, kuna mambo mawili ambao tunaona yakijitokeza, yanajitokeza kwenye huu ufalme. Ya kwanza ni kwamba ufalme wa mbinguni ni supernatural. Sijui Pastor Joyce, supernatural tutasemaje na Kiswahili? Supernatural, beyond nature.
Ni wa kiungu.
Ni wa kiungu. Ni wa kiungu, ni haueleweki, yani uko beyond our own understanding. Ufalme, wakati tunakubali ufalme wa Mungu uje, kuna mambo yanatokea ambayo sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. There are things that happen that are not within the norm. Hayako kwenye yale ambayo tulifundishwa shuleni. Maana mambo mengi sana tumefundishwa shuleni, tumefundishwa kuhusu the forces of gravity, tumefundishwa kuhusu mambo mingi, na tunajua kawaida ukipanda unagojea na unavuna baada ya muda. Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida. Na ukigonjeka, ukipata ugonjwa, kawaida kuna muda wa healing. Kuna muda wa kuheal. Lakini the kingdom of God, policy ya ufalme wa mbinguni number one ni kwamba uko na ile kitu inaitwa supernatural. Unafanya uko na nguvu ambazo zinashinda nguvu za kawaida. Nguvu za kawaida, nature ni kawaida. Sijui. So ile ni kigumu wapendwa. Kuna, yani iko na nguvu ambazo hazitumii the normal laws of nature. Kuna vitu zinafanyika out of the nature. Kwa mfano, wakati tunapoona watu wanaombewa na wanapona mara moja, hiyo sio kitu ya kawaida. Lakini ufalme wa mbingu uko na uwezo wa kubadilisha hata yale mambo yanakaa kama hayawezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna issues tunaangaliaga na macho yetu, tunaona hii haiwezekani. Kuna hali tunapitia, tunaiangalia na tunaona sasa hii kama ni tuseme kwa mfano, kama ni hali ya uponyaji, hii ni kama imeenda.
Ni kama imeenda, lakini nguvu za Mwenyezi Mungu zinabadilishaga hali na hali, yani nguvu zake zinaweza kufanya mambo ambayo hayakuwa yanategemewa na yanakuwa yanatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ili niweze kuelezea vizuri, naona kwanza tuweze kusoma kwenye Biblia, Luka Mtakatifu, Luke chapter 17 verse 22. Uko kwenye Luke?
Luke 17:22 inasema ya kwamba akawaambia wanafunzi, siku zitakuja mtakapo tamani kuona siku moja katika siku zake mwana wa Adamu, msiione.
Tusomee Luke, tusomee. Endelea.
Tena watawaambia, tazama kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo, wala msiwafuate.
Uko kwenye 17:20.
22.
Anza tena 20.
20. Na alipo Luke 17:20, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini?
Haya, sasa hapo.
Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Hallelujah. That's the point. Ufalme wa mbinguni umo ndani yenu. Very important point. That the kingdom of God is within us. Kwa wale ambao tumeokolewa na Bwana Yesu, ufalme wa mbinguni uko ndani yetu.
Amen.
Na hakuna wakati tutasema ndio ule unakuja. Unajua Yesu alikuwa anataka wanafunzi waelewe ya kwamba ufalme wa mbinguni si kama upepo, si kama mvua. Yaani unajua tunajuaga mvua, msimu wa mvua, na tunaangaliaga kwanza tukiwa kwetu, kule kwetu milimani, tukiona mawingu yale meusi, the black clouds, the dark clouds, tukiziona zinatoka kwenye mlima Kenya, that side, tunajua kutanyesha mvua kubwa sana. Si ni kweli? So tunasemaga mvua inakuja, mvua inakuja. Mnaona mvua inakuja. Na wale ambao tunakaa kwenye sehemu tambarare, tunaonaga wind unaweza iona kwa mbali useme that wind ni vizuri tuwe careful, maana inakuja kwa kasi sana. So kuna vitu ambazo tunaweza ona zikikuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alisema ufalme wa mbinguni hatutauona ukija. Ufalme wa mbinguni sio kitu ambacho utasema ndio ile, ndio ile inakuja, ndio hiyo, ndio hiyo. Hapana, ufalme wa mbinguni uko ndani yetu. Kwa wale watu ambao wamempokea Bwana Yesu, kwa wale watu ambao wanajua ya kwamba Yesu yuko ndani yetu. Maana Biblia inasema kwamba tunapompokea Bwana Yesu, Kristo Yesu anaingia ndani yetu na anaanza kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu tunaambiwa sisi wa Kristo ya kwamba tuna nguvu na mamlaka ya kufanya mambo yasiyo ya kawaida.
Amen.
Maana Yesu yuko ndani. Kama Yesu yuko ndani yetu, ina maana ufalme wa mbingu uko ndani yetu. Na hivyo ndivyo Yesu alikuwa anataka kuelezea ya kwamba sio kitu tutaona kikukuja. Maana tayari tunapompokea Yesu kama mwokozi wa maisha yetu, tayari ufalme ushaingia ndani. Na kwa vile uko ndani yetu, tuko na nguvu na uwezo wa kutenda mambo yasiyo ya kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine tunajiassume, tunaona kama hatuna nguvu, tunaona kama hatuwezi. Lakini kile ambacho Yesu alisema, kile ambacho alifanya, alipatia wanafunzi nguvu na mamlaka ya kufanya hata zaidi. Bwana asifiwe sana. So kuna vitu vingine zinatuwezaga.
Amen.
There are things ambazo zinakaa kama hatuwezi, lakini tuko na nguvu na uwezo, maana ufalme wa mbinguni uko ndani yetu. Kwa hivyo Mungu aliyetuumba ako ndani yetu. Sababu kama mfalme uko ndani yetu, si mfalme ako ndani.
Amen. Uh-huh.
Mfalme ako ndani. Na kwa hivyo kama mfalme ako ndani, ni nini hiyo ambayo inaweza kututisha? Ni nini hiyo inaweza kutuweza? Tuko na nguvu. Kupitia maombi tunaweza fanya mambo yasiyo ya kawaida. Na sisi ni washahidi, kuna mambo tumeona maishani yakifanyika. Kuna vitu ambavyo tumeona zikifanyika maishani. Kuna mapepo tumeona yakiamrishwa yaondoke kwa watu na yakaondoka. Kuna watu walikuwa kwenye hali ambao ilikuwa ni kama wameenda na wakaweza kurudi uhai na wakaweza kuendelea. Yesu asifiwe sana. So tuko na uwezo, tuko na nguvu.
Amen.
Kwa sababu ufalme wa mbingu uko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusomee John chapter 3 from verse 1.
John 3.
John 3 from verse 1.
Yohana mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza unasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo,
Ufikishe verse 8.
mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Na kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ufalme wa mbinguni. Nicodemus alikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa ni wasomi enzi za Yesu. Alikuwa na shahada ya juu sana na alikuwa mfarisayo. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni msomi, ni mtu ambaye anaelewa Biblia, the Jewish law, ni mtu ambaye alikuwa kiongozi, na kwa sababu ya ukuu wake alikuwa anaogopa kumtembelea Yesu akionekana. Akaamua aende kwenye giza. Na hii ndio inafanyika. Wale watu ambao hawajamkubali Bwana Yesu, wale watu ambao hawajapokea ufalme wa mbinguni, wanapenda sana giza. Na Nicodemus alikuwa is a good example. Wale ambao hawajapokea ufalme ni wale wanapenda kutembea kwenye giza. Nicodemus akaenda kwa Yesu kwenye hiyo giza, na alikuwa na tatizo, maana alikuwa anatamani, alikuwa na ile tamaa ya kupokea ufalme wa mbinguni. Lakini Yesu alipomtazama, kuna kitu aliona ndani yake. Aliona ule ugumu na ile hali ya kutoelewa. Na ndio watu wengi hawaelewagi ufalme wa mbinguni. Watu wengi wanaonaga wale waliookoka kama wajinga. Kwa nini? Kwa sababu ukiokolewa na Bwana Yesu kuna kitu kinabadilika kwenye maisha yetu. Kuna vitu tunaanza kuwa na mtazamo tofauti. Ule mtazamo wa kawaida unaondoka. Tunaanza kuwa na mtazamo wa kumuona Yesu, wa kuona makuu yakitendeka tukifuata sheria na mafundisho ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa watu wa dunia wanaona kama tumechanganyikiwa, wanaona kama sisi sio wale wa kawaida. Ukiangalia watu wengi wakiokoka, wale ambao wanakuwa serious kabisa na wamekubali Bwana Yesu, kuna mambo wanafanyaga mpaka watu wanasema wokovu kwani kuna madness ya aina kwenye wokovu. Kama mmoja ambaye aliokoka nikiwa Dar es Salaam, alikuwa mtu tajiri na utajiri wake ulikuwa wa wizi. Alikuwa anasema walikuwa wanaenda hata Zambia, wanaenda wanaiba marori. Unaona haya macontainer, walikuwa wanaiba macontainer na alikuwa amefanyika tajiri sana. Sasa alipookoka, in fact nakumbuka ilikuwa the second Sunday, alikuja akasimama kwenye madhabahu akasema, mchungaji, nimeleta lori. Hii lori nilikuwa nimeiagiza kutoka nje ifanye kazi yangu. Na ni si lori ndogo, ni hizi zinaitwa semi-trailer, hizi ndefu. Akasema, mchungaji, hii nimekuletea, nimeleta kama dhabihu, maana Mwenyezi Mungu ameniokoa, nami nimeamua nimletee hii semi-trailer mpya, hata haikuwa na namba na ilikuwa imesimama hapo. Bwana asifiwe sana. So kwa macho ya mtu wa kawaida, ukiangalia huyu mtu utaona kama huyu mtu amepata chizi, sababu kawaida huwezi nunua lori mpya upeane. Kawaida unanunua lori mpya ukiwa na mpango.
Wa kufanya biashara. Si ni kweli wapendwa? Lakini sasa vile ufalme wa mbinguni uliingia huyo mtu, akasikia sauti ikimwambia hii lori inaweza tumika kuhubiri neno, na kwa hivyo nitaitoa kama dhabihu ili watu wengine waweze kufikiwa na hii habari njema ambayo imenifikia mimi na ikanibadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. That's what we mean. Ndio issue ambayo nataka kuwaelezea kwa Nicodemus. Hakuwa anaelewa. Anaelewa. Wakati aliambiwa lazima uzaliwe upya, aliuliza Yesu, what are you saying? Yaani mimi nirudi kwa tumbo ya mama? Hivyo ndivyo unasema? Ati ndio nipokee ufalme wa mbinguni, nirudi tena kwa, inawezekanaje? Inawezekanaje? Hakuwa na ile hali ya kuelewa. Kama leo vile watu hawaelewi kwa nini mtu kama huyo anaweza leta semitrela aiweke mpya mpya, ilikuwa na thamani, alikuwa anasema the value in Kenya shillings ilikuwa na value ya over 10 million, ameileta. Na si kwamba alikuwa tajiri sana, kulikuwa na matajiri zaidi kwenye hiyo kanisa, lakini alileta kwa sababu ya vile wakati ufalme wa mbinguni ulipomwangukia akaokoka, kuna kitu kipya, kuna wimbo mpya, kuna mambo mapya aliona, kuna kitu aliwitness na akasema hapana, huu ufalme lazima ni msupport, lazima nisimame na huu ufalme. Ye kwake akaona hilo nilikuwa nimeagiza itakuwa ni dhabihu, nitaipeana ndio wengine waweze kusikia, wasikie vile nasikia, kile kimepandwa ndani yangu, hata wao waweze kukishuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivi ndivyo Nicodemus aliambiwa, maana wokovu una involve kuzaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, yeyote ambaye anaokolewa na Bwana Yesu lazima akubali kuzaliwa upya. Lazima akubali ya kwamba yale ya kale yaondoke na mapya yaweze kuingia. Bwana asifiwe sana. Na hii ndio ina involve kuzaliwa upya. Na kuzaliwa upya kuna involve kulewa, to be brought up, kulelewa.
Kulelewa.
Ina involve kulelewa. Mtu akiokoka anaachaga yale yote alikuwa anajua. Kama vile nimewaambia, mimi nilikuwa ni expert wa Bible na hakuna hata mchungaji ambaye angeniambia kuhusu Biblia. Alikuwa ananiambia hii, ananirushia na mimi namrushia hii. Namwambia huyo Yesu ndio alisema hii. Yaani kwangu Biblia ilikuwa kama kitabu cha literature. Kilikuwa kitabu kwangu. Na nilikuwa naenda darasani kukifundisha kama vile walimu wa Kiingereza walikuwa wanafundisha The River Between by Ngugi wa Thiong'o. Nilikuwa naifundisha hivyo. Nilikuwa naikagua kama vile hao watu wa literature wanakaguaga vitabu ambavyo vimeandikwa na watu. Lakini wakati nilimpokea Bwana Yesu, nilisahau. In fact nilikuwa naambia watu nilisahau verses zote za Bible. Nilikuwa kama mtoto. Na ilibidi sasa nitafute mtu wa kunilea. So the new kingdom involves kulewa, kulelewa. Umesema kulelewa? Ina involve kulelewa. Lazima utafute mchungaji. Lazima utafute mtu ambaye anaelewa Biblia, ukae karibu na yeye, akufundishe kama mtoto mdogo, akulishe. Huwezi lishwa ati chakula kigumu kama githeri. Unaanzishwa na kamaziwa na kauji, unaletwa pole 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 pole. Baada ya muda fulani unajikuta umekomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio sababu inaonekana kama kuna kaujinga kwenye wokovu. Maana unapookolewa, wale watu ndio uweze kuendelea, ndio uweze kusonga mbele, lazima ujiconnect na mtu wa kuweza kukubring up. Wale ambao tunaingia kwa kanisa na kusema huyu ndiye mchungaji wangu, unasema hivyo kwa nini? Kwa sababu kuna kitu unataka kukula, kuna chakula we mwenyewe hujafika pahali pa kujilisha. Hiyo time itafika, lakini mwanzo mwanzo unahitaji ukae chini ya mtu ambaye atakupatia kamaziwa pole pole, anakupatia kauji, na eventually hata wewe unapata nguvu ya kusonga mbele. It involves new birth and being brought up. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi niliangukia mchungaji ambaye alikuwa anaitwa Jesse Muiruri. Wakati huo alikuwa pastor, sasa hii ni archbishop, na alinitunza vizuri sana.
Kuna mambo nilikuwa namuuliza, anacheka, anacheka, ananiambia siku anategemea unaweza niuliza hiyo swali kwa sababu wewe ni mwalimu wa CRE. Mimi nataka kujua. Ninajua niko na jibu, lakini ile jibu niko nayo sijui kama ndio jibu. Nataka wewe mwenyewe uniambie. So akani bring up. No, bringing up involves somebody in the spirit, mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye ako na roho wa Mungu, aweze sasa kukulisha pole pole, akulishe pole pole. Na kwingine pahali unakosea sana. Kama mimi nakumbuka nilikuwa nakosea sana. Ukikosea, mtu ambaye ako na upendo wa kukucorrect na kuambia hakuendagi hivi, kunaendaga hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, that bringing up ndio Yesu alikuwa anaambia Nicodemus, lazima ukubali uzaliwe, ulelewe, ndio ukomae kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. And it's a process. Hata mimi mnayeniona hapa sijakomaa, bado ninaendelea kuelelewa. Ndio sababu mara nyingi nawaambiaga bishop wangu, naongea kuhusu bishop. Kwa sababu gani? Wakati mwingine naendaga kushare. Unajua kulishwa si lazima akwambie Biblia imesema, hapana. Lakini mkikaa na yeye, that close connection, kuna kitu anakurushia. Na wewe mnashare na yeye anakurushia kingine. Hiyo unayorushiwa unaendelea kumeza, unaendelea kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. You don't, you, it is a process. It takes years. Wakati mwingine hata tunapofika wakati wetu wa kupumzika, tuko bado kwenye process. Maana growth continues. In the kingdom of God, growth haifikagi mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haifikagi mwisho. Hata wale ambao wameokoka miaka 90, sijui kama wako 90 iliyopita, wako, sababu kuna watu ambao wako na miaka 120. Sasa si hao wako pengine na miaka 90 tangu waokoke. Hata huyo anataka bado, kuna pahali anataka aendelee kulishwa, aendelee kukua, maana it is a process. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, lazima ukubali ya kwamba unapookolewa na Bwana Yesu, lazima ukubali kwamba umekuwa mtoto. Umekuwa mtoto. Na hapa ndipo watu wengi huwa wanachanganyikiwa. Wanachanganyikiwa sana. Maana watu wengi wanaendaga na kiburi. Kiburi kwamba I have master's degree in theology, I have no. Hiyo mambo ya theology, hiyo mambo ya masomo weka chini mpendwa. Ukiokolewa na Bwana Yesu, hata kile ulichokuwa nacho kubali kwanza kuweka chini. Ndio ukubali mimi ni mtoto wa kiroho, na nataka sasa niweze kukua. So the issue point is, lazima kiburi tuweke chini. Hata kwenye area. Nakumbuka wale mimi walinikuza sana na walinilea sana. Walikuwa wadogo wa umri kuliko mimi. Walikuwa wadogo sana. They were my brothers. And those brothers of mine, hata wengine nilikuwa nawalipia school fees. Lakini walikuwa wameokoka before me. Na wakati niliokoka, nakumbuka moja akiwa form 1, aliomba ruhusa shule aje ani encourage. Na sijawahi sahau Reverend Mahinda akaja mpaka nyumbani akaniambia, nimeambiwa umeokoka. Akafurahi. Alikuja na kabibilia, Biblia saizi hii ya kitabu hii ilikuwa new Biblia mzima ile inakuwa saizi hii, si mnaijua? Ilikuwa saizi hii. Na akaniletea tukasoma na yeye. Na nikamuuliza, unaweza niachia hii Biblia? Akaniambia, nitakuachia. Nakwambia hiyo Biblia nilikuwa naenda kama nimeiweka hapa ndani, nikikaa pale naifungua. Alikuwa amenipatia verses za kusoma. Na unaelewa, mimi naelewa Biblia, lakini hii Biblia naona hii iko na kitu. Hii si kama zile zingine. Hii kuna kitu nikisoma ninasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sababu kiburi lazima uondoe. Na ndio hapa Nicodemus, unajua Nicodemus alikuwa amekuja na degree zake za law, alikuwa amefanya Jewish law. Yeye alikuwa mfarisayo, yeye alikuwa kiongozi, alikuwa amekuja hivyo. Yesu akamwambia lazima ukubali uzaliwe upya. Lazima ukubali kiburi cha ufarisayo uweke kando. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote ambacho kinakufanya ujisikie lazima uweke chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tunakosa kugrow in the ministry kwa sababu tunajiona kama tunafaa sana, tunajiona kama tunajua sana. Lakini kwa wale ambao wako tayari kunyenyekea na wakubali kufundishwa, Wataweza kuinuka. Mungu anawainua, roho zao zinainuka. Na unajua nini? Wale ambao wanalelewa wanaendaga mbali hata kuliko baba zao hawa ambao wamewalea. Sijui kama mshawahi jua hivyo. Huwezi zaa mtoto awe kama vile ulikuwa wewe. Na hivyo ndivyo naambia Mwenyezi Mungu, mimi sitaki watoto wangu wafike pahali nilifika mimi. Nataka watoto wangu waweze kwenda zaidi ya pahali nilikuwa. Maana wako na pahali pa kukanyanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako na pahali pa kukanyanga. So they are able to move far and wide. Na hivyo ndivyo ilivyo hata kwa kiroho. Kwa wale ambao wanakubali kuokoka, kwa wale ambao wanakubali kunyenyekea na kufundishwa, huyo ambaye anakufundisha utaweza kusonga zaidi kumliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndio formula ya life, ya kwamba chochote ambacho unazaa, chochote ambacho unalea, unakilea ukikitunza, ndio kiweze kukua na kisonge hata zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata wakati tunapoombea watoto wetu ambao Mwenyezi Mungu ametubariki na wao, wakati unawaombea, wacheni tukumbuke hili ya kwamba kila wakati utakuwa unaambia Mungu, Mungu umenifikisha this level, naomba watoto wangu uweze kuwainua na uwapeleke hata zaidi. Maana hakuna jinsi ati kwa sababu kuna mfano nilikuwa napewa na haukunifurahisha hata kidogo. Na kile kilifanya ukose kunifurahisha ni kwa sababu hii ndio ilikuwa line ya baba yetu. Baba yetu alikuwa mpaka rangi, anapaka rangi, na pia alikuwa anaandika, alikuwa sign writer. Sasa ule mfano nilipewa, nilikuwa naambiwa ati vijana wawili wa baba mmoja pahali ambaye alikuwa mpaka rangi, na wao walichukua course. Huyo mtu alikuwa hata anasema with a lot of pride, walichukua course ya baba yao. Saa hii wao ni wapaka rangi wazuri sana. Kama unataka uniambie nikuite. Nikamwambia mimi hiyo kitu haijanifurahisha. Nikamwambia hivyo, hata nikamwambia babangu alikuwa painter na mimi si painter. Sababu Mungu Baba alinilea niweze kuruka juu hata kumuliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. That should be our agenda, wapendwa. Hata watoto tunapowalea, wacha tuwaombee, wacha tuwa encourage waweze kutukanyaga na kuruka juu kuliko pahali Mwenyezi Mungu alitufikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivi ndivyo ilivyo hata kwa roho. Wale ambao tunakubali watulee na tukiwa wanyenyekevu mbele zao, eventually Mwenyezi Mungu atatuwezesha, tutaweza kusonga na kuinuka na kusonga hata zaidi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Neno la pili ndio tuweze kufunga hiki kipindi ni vile amesema, ameongea kuhusu ndio itakuwa ya mwisho, born of water and spirit. We born of water and spirit. Ufalme wa mbinguni una involve kuzaliwa na maji na kuzaliwa na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Of course, maji ni ubatizo. Ni hii mambo ya kubatizwa. Lazima ni ishara wakati tunaenda kwenye ubatizo. Na wale ambao waliokoka kwenye hili kanisa, nashukuru Mungu sana kwa sababu tulikuwa na kipindi cha ubatizo. Mwezi wa
Wanne.
wanne tulikuwa na kipindi cha ubatizo. Ni mafundisho ya Yesu. Tunafuata mafundisho ya Yesu. Unapobatizwa inakuwa ni sign, physical sign ya kwamba umetoka kwenye ufalme wa shetani ama wa dunia na umekubali ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. So hilo sitaki kuliongea sana leo. Nataka kuongea kuhusu hali ya kuzaliwa kiroho. Kuzaliwa kiroho. Ufalme wa mbinguni ni hali ya kuzaliwa kiroho. Ni hali ya kukubali that in the spirit we are changed and in the spirit we are new, we are born afresh. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kitu ambao tutaona. Unajua vitu vingi tunaona physical. Ni vitu vingi sana ni physical. Lakini mambo ya ufalme wa mbinguni ni mambo ya kiroho. Ni mambo ambayo tunajua inatusukuma kwa kiroho na tunajua tuna uwezo wa kufanya hata zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sijui kwa nini watu wanakosa kuelewa mambo ya kiroho, especially tukiongea kuhusu mambo ya Kristo Yesu, na wao wenyewe Wanakubali mambo ya uchawi. Mimi sijui ni kwa nini watu wanachanganyikiwa hapa. Unaweza sikia mtu akisema kabisa huyo mtu amechawiwa. Huyo mtu vile anavyoendelea, kuna mtu alikuja akasema na ndio sababu hii inatendeka. Ushawahi kuona watu wanaamini. Ni kama Waafrika tunaamini uchawi sana kuliko roho wa Mungu. Si kweli? Yeah. Nilikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa ananiuzia chuma wakati nilikuwa na matatu, alikuwa anaitwa, nimesahau jina. Huyu jamaa alikuwa ameendelea. Ni hao watu wanaenda wananunua magari, wanakatakata, wanauza spares. Na wananunuaga na bei ya chini sana. Anaweza nunua Nissan kwa mfano na kama 50,000. Aivute, aipeleke pale, akate, atoe engine auze hiyo 50, gearbox auze kama 50, hivyo auze, akatakate, auze. Hawa watu wanapata pesa sana. Na huyu alikuwa hivyo. Aliinuka mpaka akaniambia mambo ya kuendesha gari za chini hajui. Yeye anapendaga magari ya juu. Hizi zinaitwa Savo. Alikuwa anaendesha Pajero. Anaendesha mapajero, alafu eventually akachukua hizi Prado. Akawa anaendesha Prado. Alikuwa na nini nne ile zile nilikuwa najua. Za kukatakata, anaweka store hapo, store na hapo. Na huku hii nini Southern Bypass alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku moja walikosana na mtu fulani. Mimi hata sikumuona, nikusikia nilikuwa nasikia. Maana niliambiwa una rafiki yako uliambiwa. Nikamuuliza kuambiwa nini? Alituacha. Nikamwambia hapa hao. Alituachaje? Nikaambiwa kuna jamaa mmoja alikuja, sijui alikuwa ametoka kwenye nchi jirani, sijui kama ni Rwanda, sijui kama ni Kongo, na wakakosana kuhusu mambo ya biashara. Na huyo mtu akamwambia, wewe nitahakikisha umetembea na slippers. Wacha hiyo nini uko nayo, nitahakikisha umetembea na slippers. Na huyu mtu akaenda. Huyu mtu baada ya kwenda, rafiki yangu akaanza kuishiwa, akaishiwa, akaanza kufunga kazi. Nakumbuka ile ya mwisho ilikuwa imebaki, benki ilikuja ikachukua hiyo mali yote ikauza, kwa sababu alikuwa na deni hata ya benki. Mtu sasa akaanza, mtu ambaye alikuwa juu akaanza sasa kutembea akifanya broking ya chuma. Within no time ndiye huyo hata nyumba hana, akawa analala kwenye mitaa. Within no time, vile tu huyo jamaa alikuwa amesema, viatu hata akashindwa kujinunulia. Nimkuta siku moja akanishika kwa nguvu. Unamwangalia, unamuuliza ni wewe? Ni mimi. Lakini after some time ndio nilikuwa naambiwa kama nimesikia mambo yake. Alienda hivyo akakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. So watu wanaelewa sana ya kwamba huyu kile kimemkula ni yule mtu alisema, kwa sababu yule mtu alikuwa na nguvu za kichawi. Watu wanajua sana na watu wanakubaliki sana mambo ya uchawi. Sijui kwa nini watu haoni nguvu za Roho wa Mungu. Sijui kwa nini watu wanakosa kuona. I think ni shetani anatufunga macho, anatufanya tuone kama tu ni nguvu za giza. Tunasahau kwamba Mungu ako na uwezo na nguvu zaidi hata kuliko hizi nguvu za giza. In fact, nguvu za shetani ni fake, ni nguvu fake.
Yeah.
Anakopi nguvu za Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nguvu za Mungu ziko na uwezo wa kufanya yote. In fact, nakumbuka wakati niliona huyo rafiki yangu nilimwambia nataka urudi kanisani. Ningependa sababu zamani alikuwa anaenda kwa bishop kanisani asubuhi, morning glory alikuwa anapitia kwa bishop. Lakini eventually utajiri ukamweza akasahau. Nikamwambia brother, rudi kanisani na Mungu atakukomboa. Akaniambia atafikiria hiyo maneno. Unaona, yeye atafikiria, anajua. Nikamwambia wewe, hii mambo sio kawaida. Akaniambia yeye najua nimerogwa. Anajua. Lakini ile hatua ya kwenda kwenye nguvu zinazofaa ilimshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Mungu atusaidie sana. Tuelewe kwamba kuna roho wa Mungu, kuna nguvu za ufalme wa mbinguni.
Amen.
Kuna nguvu ambazo tukiita roho wa Mungu, hakuna jambo litatuweza. We are more than conquerors. We are more, we can be able to do great things, wapendwa.
Amen.
Tunaweza ombea watu hata wale wamepagawa na waweze kuinuka na kutembea kama kawaida. Tuko na uwezo wa kubadilisha hali zinazotusumbua.
Amen.
Hakuna jambo ambalo ni gumu tukipitia roho wa Mungu. So, ufalme wa Mungu Ufalme wa Mungu una involve kupata Roho wa Mungu ambaye anaishi ndani yetu, ambaye anatupatia uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa macho yetu yanatudanganya kwa sababu kile tunachoona sio hicho. Kile kilicho ndani yetu, kile kilicho ndani ya roho ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naambia watu kwamba hii kanisa ni kubwa sana. Hii kanisa naona haitatoshea kwenye hiki kiwanja. Naona ni kanisa ambayo itahitaji kama a 1 acre ndio kuwe na nyumba kubwa ya sanctuary, na kuwe na room ingine ya Sunday school, na kuwe na room nyingine kubwa ya our youth, sababu kuna service ya wana youth, na kuwe na pahali ambao wa mama watakuwa wanaenda kubadilishia watoto na kuwapatia chakula huku tu in the spirit.
Amen. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hao ni maono ya kiroho. Lakini ukiambia mtu maono yako ya kiroho, unakaa kama wewe ni umechanganyikiwa. Wanakosa kuona wao. Lakini wacha niwaambie wapendwa, mipango ya Mungu ni ya juu sana. Na roho, ukikubali roho, ukikubali kuona na roho, utaona kule unaenda. Utakubali kwamba hautashindwa. Utaona kwamba your destiny ni kubwa sana.
Mm.
Hey, your destiny ni kubwa sana na una uwezo wa kufanya makuu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama Abraham angetumia macho ya kawaida kuangalia macho yake, Abraham hangepata baraka ya a great nation, kwa sababu alikuwa na miaka 100.
Yeah.
In fact, Isaka aliingia dunia hii baba yake akiwa na miaka 100. Ni watu wangapi ambao wanazaaga na miaka 100? Si hakuna. Lakini Mungu akampatia uwezo. In fact, Biblia inasema kwamba ni Mungu alimpatia uwezo. Hata akiwa na miaka 150, wapendwa, alikuwa anazaa. Kwa sababu wakati Sara alipoondoka, Abraham alioa na akapata vijana 6, ufalme 6. Na wakati alioa, already Isaka ambaye alikuwa amezaliwa akiwa na 100, alikuwa ako above 20. Kwa sababu unakumbuka wakati alipelekwa kama sacrifice, Isaka already alikuwa 20. Sasa una imagine it is after that that Sarah alipotea na inasemekana akafa na Abraham akaoa tena. Naona Abraham anazaa na 150. Si naona hiyo si kawaida. Si kawaida. Lakini Mungu akampatia nguvu na alioa msichana mdogo. Alikuwa anaitwa Ketura. Akaoa msichana mdogo. Na nashukuru Mungu sana. Kama hangeoa huyo msichana, generation yetu wa Afrika haingekuwepo. Kwa sababu kupitia Ketura ndipo tumetokea wapendwa. Sisi wote ni wana wa Abraham. Naambia watu sisi wote ni wana wa Abraham. The only difference is we don't come from the seed of Isaac, but we come from the seed of Ketura. Na eventually kupitia Isaac, kupitia yule mtoto ambaye alizaliwa na Jacob, ambaye alikuwa anaitwa Judah, Yesu akazaliwa na wokovu ukaingia Afrika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So we have all the blessings, wapendwa.
Amen.
We have all reasons to be proud. Kwa sababu kama Abraham alibarikiwa, kwa nini sisi tubarikiwe? Na sisi ni watoto wake. Tuko na uwezo wa kubarikiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Mighty Father, in the name of Jesus.